Kosea taratibu unakamatwa.
Sasa maana yake hapa kuna vitu ambavyo havijaenda sawa. Ndio, umenielewa?
Okay.
Naam, Chilimo.
Sasa tulikuwa na mwandishi wetu kule, si ndio bwana Chilimo?
Bwana Dickson Kapungu.
Ambaye alikuwa kule wakati tukio hili likiendelea. Nafikiri tujiunge naye ili tuweze kuzungumza. Katika line ya simu nazungumza na Dickson Kapungu.
Ndio, naongea na Dickson Kapungu.
Ndio.
Zipo taarifa za kukamatwa kwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiongozwa na mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo mpaka sasa inasemekana wafuasi wa Chadema 12 wamekamatwa kwenye kata ya Mlowo, halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walikuwa wakitokea katika kijiji cha Halungu wakielekea Vwawa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea Tunduma kwa ajili ya mkutano wa hadhara.
Okay.
Na kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, inadaiwa kwamba wametenda kosa la kulazimisha kufanya mkutano eneo ambalo hawakupangiwa. Hilo ndo kosa lao kubwa, lakini kamanda wa jeshi la polisi yuko tayari kusimulia tukio hili lilikuwaje, na mpaka sasa tuko hewani pamoja na kamanda wa jeshi la polisi SACP Augustino Senga, yuko hewani, anaweza kutusimulia kwa kifupi nini kilitokea hapo katika eneo la Mlowo.
Naam, tumsikie kamanda. Kamanda karibu.
Asante. Kama ambavyo nimeongea na vyombo vya habari kwamba tunawashikilia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakiwemo viongozi wao wa kitaifa, akiwemo mwenyekiti wake na wengine.
Ndio.
Na kilichotokea ni baada ya kutaka kufanya mkutano, walishaanza kufanya in fact, kwa eneo ambalo hawakupangiwa kwa mujibu wa ratiba iliyowekwa na kwa mujibu wa kanuni na sheria inavyotaka. Na walikuwa na maeneo mengine manne ambayo yatakuwa kufanyia mkutano. Askari wetu walikwenda na kuwasihi wakati wanamsubiri yule mtu wao waondoke katika eneo hilo waende kwenye eneo lao rasmi, alafu ni barabarani, kwa hiyo wangeweza kuzuia hata shughuli zingine za kijamii, lakini walikaidi na mpaka akafika huyo na mgeni wao alikuwa anamtegemea huyo mwenyekiti wao, na wakataka kulazimisha kuanza kufanya mkutano na mwanachama mmoja hapo ambaye ni mtuhumiwa kati yao akawa amepanda kwenye jukwaa na kuanza kumkaribisha mwenyekiti akijua kabisa tumeshawaambia waondoke. Na ndivyo askari waliamua kutumia nguvu, nao wakareact wakaanza kurusha mawe ambayo yamewajeruhisha askari wetu wawili, mmoja ameumia sehemu ya usoni, sehemu ya juu ya jicho, lakini mwingine na akashona nyuzi moja huyo, lakini mwingine sehemu ya puani. Kwa hiyo walipofanya tukio hilo, baada ya kuwatawanya walikimbia uelekeo wa njia ya kwenda Kamsamba. Ndipo askari wetu waliwafuata na kuwakamata ile eneo ambalo walikamatiwa na kuwarudisha kituoni.
Vipi kwa upande wa raia kamanda, kuna ambaye ameweza kuumia kutokana na vurugu hizo?
Yuko mmoja kwa sasa jina lake sijalipata, maana alikwenda kwa matibabu, aliumia naye kidogo, jiwe amepigwa ndani kwenye shavu moja, lakini wengine hatujapata taarifa za majeruhi wengine.
Lakini tunafahamu utaratibu wa kufanya kikao ama mkutano hadhara, chama kama chama hususan kinatakiwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Pengine Chadema walitoa taarifa kwenu na ikawaje, na sasa hivi mnasema wamekaidi?
Kama ninavyosema, hii mikutano ya kampeni imepangwa kwa maridhiano ya vyama hivi na msimamizi wa uchaguzi wakaridhia. Kwa hiyo kuna ratiba ambayo imepangwa tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tumejipanga kwa mujibu wa ratiba hiyo. Kwa hiyo ikitokea, kwa hiyo na Chadema nao walikuwa na mkutano kweli, lakini sio hapo walipotaka kufanya mkutano. Na wanapoamua kama kila mtu ataamua kufanya hivi, chama chochote kifanya namna hii, hatuwezi kuwa na mkoa ambao unaendeshwa bila taratibu na sheria. Na sisi ili tutoe ulinzi, tumejipanga kwenye maeneo ambayo tumeambiwa. Sasa inakuwa sio rahisi, tushajipanga leo unaambiwa unafanya hapa, unafanya pale, jeshi la polisi litashindwa kutoa ulinzi, na ndio maana tukakataza eneo ambalo halikuruhusiwa na ni kinyume na sheria za uchaguzi, maana unavuruga ratiba ambayo imepangwa.
Eneo hilo lilikuwa na kazi nyingine kamanda, au lilikuwa eneo wazi tu na wao Chadema wakaja kufanya mkutano licha ya kwamba mlishawakataza wasifanye mkutano maeneo hayo?
Ni pamoja ni eneo la wazi, lakini ni eneo linalofanyia shughuli zingine za kijamii na kibiashara. Ni hapo Mlowo stand, kuna wafanyabiashara wengi, kuna maduka. Kwa hiyo lazima mtoe taarifa ili tuwataarifu wenye maeneo yale, kutakuwa na mkutano wapange vitu vyao vizuri, lakini sio kila mtu anaamua asubuhi anaamua leo atafanya hapa. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa staili hiyo.
Kwa hivyo nini kinaendelea kamanda, baada ya kuwashikilia sasa?
Na tunaendelea na uchunguzi na upelelezi chini ya kamanda wetu wa upelelezi, kupata ukweli nani amehusika na nini, na tukishakamilisha haya basi tutapeleka mafaili hayo kwa wenzetu wa mashtaka ambao ataona kama kuna mashtaka ya kufungua atafunguliwa, na sheria ya uchaguzi itachukua mkondo wake na sheria zingine zitafuata mkondo wake kwa wale ambao watakuwa wamefikishwa huko.
Kamanda, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Naam, umemsikia kamanda huyo akizungumza na amekiri kwamba ni kweli wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwemo viongozi wao wa ngazi za juu wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa kile kinachosemwa kwamba wamekaidi amri ya jeshi la polisi kuhusiana na kuto kufanya mkutano sehemu ambayo hawakutakiwa kufanya mkutano.